Kwenye hii shida. Dorkasi alifufuka na mimi nataka nifufuke. Dorkasi alipofunguka akawa hai tena, biashara yangu iwe hai tena.
Kuna mtu mmoja anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa mtoaji wa sadaka. Naomba tusome Matendo ya Mitume. Huyu Kornelio, najaribu kufundisha hii ili pia uelewe kwa ajili ya maombi yetu ya kufunga. Je, unaweza ufanye nini? Uweke alama. Angalia, ukisoma Matendo ya Mitume 9 ule mstari wa 36, na mwanafunzi mmoja aliyekuwa Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Huyu mwanamke alikuwa amejaa matendo mema. Kwanza alikuwa ni mwanafunzi. Pili, amejaa matendo mema na sadaka alizotoa, Ehe. Ikawa siku zile akaugua akafa. Huyu Tabitha, huyu Dorkasi akafa. Alipokufa, hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Alipokufa, kumbe maiti ikifa inaoshwa, eh? Inaoshwa kwa mara ya mwisho. Mtu akifa anaoshwa mara ya mwisho. Mtu akifa si anaoshwa, maiti inaoshwa. Maiti ikaoshwa ya Dorkasi ikaoshwa, wakamweka gorofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwenda kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Wanamwonyesha kanzu, wanaonyesha sadaka. Yaani aliyeshona hizo kanzu kafa, hayuko, kafa. Muona hii ua, mtu anayepita aliyenunua hii ua atakapokuwa anapitia mahali pagumu, mimi kama mtumishi ninakuja hapa, Mungu, huyu kanunua ua na madhabahu. Hii ua ni nzuri, lakini atuongee ukweli kwanza, hii ua ni nzuri, ni nzuri eh? Sana eh? Mnafurahia eh? Fikiria aliyenunua anapitia mahali pagumu. Baba huyu anapitia mahali pagumu, na hii huwa imependezesha madhabahu yake. Watu wakisikia huyu aliyetoa amekufa, watakucheka, watamcheka, wanasema oh, alijifanya mtoaji wa sadaka. Oh, yuko wapi leo? Tulisema asitoe, tulisema. Mungu, ninaomba
asiingie kwenye aibu, kama kwenye madeni umtoe, inua biashara yake, inua kazi yake. Amen.
Unashangaa anasimama, hajui kilichotokea isipokuwa sadaka yake ilizungumza. Sema sadaka ilizungumza. Wakaonyesha Petro, sikiliza, hii nguo yote unayoiona hii, Tabitha ndio alishona. Tabitha alishona. Mnaona hii? Tabitha alishona. Angalia, na amekufa hayuko. Wanalia wajane wengi wamekaa hapo, wanalia wajane wanalia. Tazama maisha haya, angalia. Petro anaenda anapanda, jenga gorofa. Umejenga gorofa. Tabitha akiwa amekufa, lakini aliwekwa gorofani. Mwambie Mungu, nipe gorofa. Maiti ikapelekwa kwenye gorofa. Petro akapanda huko gorofani. Maiti ilikaa wapi? Gorofani. Angalia, angalia Biblia inasemaje? Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti, Akasema, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Yaani Tabita, Petro akaomba, alafu Tabita akainua macho. Alipomwona Petro akafanyaje?
Akaondoka,
akainama. Maiti imeinama. Kilichomtoa na kumpa wepesi Petro kujibiwa haraka, Tabita akafufuka, si kitu kingine, ni sadaka alizotoa ikawa chanzo cha yeye kufunguliwa, ikawa chanzo cha yeye kufunguliwa, chanzo cha mauti kuondoka au utasa kuondoka. Chanzo cha Tabita kufunguliwa ni kwa sababu ya sadaka. Yawezekana Petro kumuona ilikuwa ngumu, ila siku ile alimuona kwa rahisi. Hivi unanielewa? Lakini
sadaka Petro akaomba akasema hivi, sema sikia, akaomba Petro akawatoa nje wote.
Ndio maana kuna mahali ukiona mtu mapepo hayatoki, usiombee mbele za watu. Kuna mtu lawezekana aliyemloga yuko hapo. Ndio maana Petro akawafukuza wote nje, nendeni nje,
akapiga magoti.
Wakati mtu anaombea mapepo yamelipuka, usimpe maji, usimpe chai. Nimewahi enda mahali pepo limekemewa kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 4 usiku. Au pepo sasa ikawa inatoa masharti, nileteni maziwa, nichemshieni. Na wanachemsha kabisa, yaani wameomba wamechoka. Sasa mimi na rafiki yangu tukaenda, tumekuja kuitwa. Tukaenda, yale mapepo yamesema tumekwisha, Kamaliza kaja. Unamjua Kamaliza? Yule aliyenitia mafuta. Sasa sio yeye ameenda, vijana wake wameenda. Hawamuoni, hawatuoni sisi, wanamuona Kamaliza.
Kamaliza kaja, tumekwisha.
Alafu mimi nikaingia kwa wa kwanza nikamwambia inuka, inuka juu. Amka. Na nyie mnaandaa nini huko? Anataka maziwa wewe. Pepo ondoka. Akaondoka. Alafu mimi sikukaa. Wale watumishi nikawaacha hapo wanywe hiyo chai. Mimi nikaenda.
Nilipomaliza, oh mtumishi, mtumishi, nikaenda. Sikia. Petro akaomba, akasema Tabita ondoka. Maana yake njoo. Akasema Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akasema Tabita ondoka. Sema Tabita ondoka. Yawezekana Tabita ni biashara yako. Sema biashara yangu ondoka. Sema kazi yangu ondoka. Kafanikiwe, kaishi, kainuke, kaongezeke, kastawi leo kwa jina la Yesu.
Hivi Tabita angetoa sadaka saa ngapi na wakati amekufa? Na wewe umwambie Tabita inabidi ili Tabita afufuke lazima atoe sadaka. Angetoka saa ngapi? Atoe saa ngapi? Mfufue Tabita, atatoa sadaka.
Biashara yako ikikaa sawa sawa, sadaka utatoa. Ukiinuka kiuchumi, sadaka utatoa. Chochote kile utafanya, maana Mungu amekubariki. Kama Mungu hajakubariki, kuna jangwa unapitia, unawezaje ukatoa? Huwezi toa.
Mungu akikuinua nini kinatokea? Petro akasema Tabita ondoka. Sadaka. Mwambie mwenzako sadaka. Mwambie mwenzako sadaka.
Sema sadaka.
Yawezekana unatoaga. Unajua kwa nini wakati mwingine unaweza ukaona kuna kutoa sadaka kwa sababu unayo, na kuna kutoa unayo 5,000 inayokuuma. Sadaka inayouma ni hata kama ni 500 na hauna na unatoa, hiyo ni sadaka inayouma. Sadaka inayouma si lazima iwe mamilioni. Japokuwa ni hiyo pia inauma kulingana na kiwango chako. Lakini kwa nini kuna wakati Unakosa ujasiri wa kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, kumbuka sadaka yangu. Unajua sababu ni nini? Hata ile yenyewe hukuitoa, yenyewe hukuiandaa. Kwa hiyo unapoenda kutoa sadaka, unatoa kwa sababu tumesema, ila hukusema naenda kutoa sadaka, na hii sadaka lengo lake ni moja, mbili, tatu. Nataka mimi kuinuka, nataka mimi kustawi, nataka mimi kuongezeka. Unaiandaa sadaka yako, unaisemea sadaka yako. Ukishaisemea, nini kinatokea baada ya wewe kupitia? Ndio hiki Petro anamfufua nani? Dorkasi anamfufua. Alafu angalia mstari unaofuata, ule mstari wa 41, akampa mkono akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana.
Unajua kwa nini mara nyingi mimi nasema wewe ukifunguliwa, waliokuzunguka watamwamini Mungu na watakuambia umeenda wapi? Yule kijana yuko wapi ambaye anakujaga hapa kama amechanganyikiwa? Mliona akibadilika? Mlimwona akibadilika? Mlimwona akibadilika? Fikiri huyo kijana amebeba hatima ya wangapi? Kubeba hatima ya watu si lazima uwe na hela. Kubeba hatima ya watu ni kuonyesha njia sahihi. Mfano yule kijana amepona.
Sasa shida moja, wakiponaga akiwa nafuu hapigi watu.